Mkuu wa Mkoa wa SINGIDA Halima Dendego amewahimiza viongozi wa serikali na wa dini katika ngazi zote kuanza kampeni ya kuhamasisha wazazi kuwapeleka wasichana wenye umri wa kati ya miaka 9 hadi 14 kwenda kupata chanjo ya mlango wa uzazi ili kuepusha kupata saratani ambayo imekuwa ikileta madhara makubwa katika kundi hilo. Mkuu huyo wa mkoa wa SINGIDA ametoa kauli hiyo kwenye kikao kilichojumuisha wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, viongozi wa dini, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa pamoja na wataalamu wa afya kutoka wilaya zote za mkoa wa SINGIDA.
Jamii. Kwa hiyo tunaomba sana viongozi wetu, hasa viongozi wa dini, viongozi wa kijamii mbalimbali, kwenda kuhamasisha kwamba watoto hawa wajitokeze, wazazi waweze kutoa watoto wenye umri huu ili waweze kupata chanjo hii. Hii chanjo kama tulivyoambiwa inatolewa bure kwa maana yule anayepatiwa chanjo, lakini serikali yetu inatumia fedha nyingi ya maandalizi ya chanjo yenyewe, kuwahudumia wale wanaoenda kutoa chanjo, kusafiri na kusafirisha chanjo zenyewe. Kwa hiyo ni hela nyingi zinatumika, lakini lengo ni kuwa na kizazi ambacho kiko salama. Na sote tunatambua mwanamke ndio mlezi wa familia, mwanamke pia ni ana mchango mkubwa katika maendeleo ya uchumi. Kwa hiyo muda wote tunataka wamama hawa wawe salama, watimize jukumu lao la kibiolojia walilopewa na Mwenyezi Mungu, lakini watimize majukumu yale ya kijamii na ya kiuchumi. Na anapoumwa mama ni nyumba nzima huwa inaumwa, uongo kweli? Lakini akishafikia stage ya kuumwa ugonjwa huu hakuna kurudi nyuma, ina maana tunaenda kumpoteza. Anapoondoka mama kwenye familia, familia inakuwa imesambaratika, uongo kweli? Kwa hiyo tunaona tuna kila sababu na tunaishukuru sana serikali, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba chanjo hii inakuwepo, na kama tunavyoweza kuiona ilianza 2018 na mpaka sasa imekuwa ni chanjo endelevu.
Naye mratibu wa huduma za chanjo mkoa wa SINGIDA Jadili Mahanginoma amesema mkoa wa SINGIDA unatarajia kutoa chanjo hiyo kwa wasichana 178,114 wenye umri kati ya miaka 9 hadi 14 kuanzia Aprili 22 hadi 26 na kuendelea hadi Desemba mwaka huu. Ameeleza kuwa kwa sasa tayari dozi 191,040 zimeshapokelewa na kusambazwa kwenye ngazi ya halmashauri mkoani SINGIDA.
Unakuwa katika kipindi cha shule ya msingi na sekondari, unakuta anahama shule hii anaenda hii. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa idadi ya kuwafikia haiko vizuri sana, lakini tukienda miaka 9 unakuta hawa watoto watakuwa kati ya shule ya darasa la 4, la 5, la 6, kwa unakuta wengi watapatiwa huduma katika shule yao bila kuwatafuta tena wakihamia kwenye shule nyingine. Sasa kwa SINGIDA tulianza kutoa chanjo mwaka 2018 kama tulivyosema, mpaka sasa tumeshafikia wasichana 131,677 walipata dozi ya kwanza kwa SINGIDA peke yake, na dozi ya pili tuliweza kuwafikia wasichana 96,932, na ukiangalia waasi ambao hawakuweza kunufaika na dozi ya pili ni 34,745. Kwa hiyo hii ni kama nilivyosema, kuna changamoto ya umri. Wakiwa miaka 14 wengi wanakuwa na mama shule au wanakuwa wako kwenye jamii, kwa hiyo kuwafikia inakuwa ngumu kidogo kulinganisha na akiwa shule, akiwa chini ya mamlaka hiyo hiyo ni rahisi sana kukamilisha chanjo. Lakini sasa tutakuwa na dozi moja. Athari, changamoto zote za kumfikia msichana zitaweza kuwa covered kwa sababu anakuwa kati ya darasa la 4, la 5, la 6, ataweza kufikiwa vizuri kuliko akiwa na umri wa miaka 14. Sasa maandalizi ya chanjo hii katika mkoa wa SINGIDA ni kwamba mkoa umeshapokea chanjo dozi 191,000 ambazo zitatumika kuwachanja walengwa 178,114. Hii ni kwa mujibu wa NBS. Kwa hiyo unaona kabisa dozi zilizokuja zinatosheleza kabisa na akiba kwa walengwa wetu. Kwa hiyo tutawafikia wanafunzi walioko shuleni, lakini pia wale walioko kwenye jamii hawasomi pia wanastahili kama wenzao ambao wako shule. Kwa hiyo na wenyewe watafikia.
Kwa Tanzania, chanjo ya mlango wa uzazi HPV iliidhinishwa kuanza kutumika na Shirika la Afya Duniani kwa ushirikiano wa Wizara ya Afya kupitia Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA mwaka 2014, ambapo kwa mkoa wa SINGIDA chanjo hiyo ilianza kutumika mwaka 2018. Asia Gamba, Mwanzo TV.